Moja ya jambo ambalo nilikuwa nimeelekeza kwenye kamati hii jinsi tunavyoendelea na kazi ile utekelezaji, ilikuwa ni kuhusisha vyombo vya sheria. Kuhusisha nini? Vyombo vya sheria katika utekelezaji wa sheria. Na tutavihusisha vipi? Kama ambavyo Mkunde tulikuwa tumezungumza mwanzo, nilikuwa nimeagiza sasa hizi taasisi zetu ikiwemo OSHA, CMA, Idara ya Kazi, PSSSF pamoja na NSSF, na wenyewe pia washiriki katika kuwapa mafunzo. Kwa hiyo hilo nimelitolea maagizo kwamba hizi taasisi kila mmoja itoe mafunzo kwenu ili mpate kuelewa ule wa sheria. Sisemi hamuelewi sheria, sheria zote mnazifahamu, lakini kwenye sekta zetu hizi ningependa mjikite zaidi ili tuweze kushirikiana kwa karibu zaidi. Hata upande wa polisi tumezungumza kwamba wanapata changamoto sana tunapowapelekea malalamiko yanayohusiana na vibali vya kazi na maeneo ya kazi, wanakuwa hawana uelewa wa kutosha. Kwa hiyo tukafikiri na waendesha mashtaka pia ni muhimu na wenyewe wakashiriki kwenye zoezi hili. Kwa hiyo nimetoa maelekezo haraka sana iwezekanavyo, taasisi zote hizi kwa ushirika wao. Kwa hiyo mimi nadhani ikiwezekana ndani ya mwezi huu tuweze kuwaitisha hawa waendesha mashtaka tuweze kuwapa elimu hii, na wenyewe naomba wakati mtakapokuwa mnaendesha, sijui mnaendesha vipi hizi kozi, lakini nadhani ziwe interactive kwa kiasi kikubwa, ili tuweze lile lengo letu la kufahamiana na kufahamu maeneo haya na changamoto zetu tuweze kushare and then tuweze kutatua na kwa mashirikiano zaidi, of course kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola.
Tuliona kwa nini leo tuwaite. Nadhani wengi mnatambua kwamba suala hili lilianza toka mwaka jana, kwamba lazima tukae na wenzetu ili waweze kujua kwamba sheria yetu ikoje, wajue namna gani ambavyo wataweza kutusaidia katika utekelezaji wa hii sheria, kwa sababu kama mnavyofahamu sheria hii kutotekeleza kifungu kimoja ni kosa la jinai, na dhamana hiyo mmepewa nyinyi. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba ni busara kwamba tuwaite, tuwe na semina angalau ya nusu siku, kwa sababu huu ni mwanzo tu, ili tuweze kupelekana kwenye hii sheria, majukumu yetu, OSHA ni nani, wanafanya nini, na kwa nini labda sheria hii ilianzishwa. Mnaweza kuwa mnafahamu, lakini ultimate goal ya hii sheria ni nini? Kwa hiyo leo nina imani kabisa kupitia presentation ambazo zitakuwepo hapa mtaweza kutufahamu vizuri sisi OSHA.
Tumepata mafunzo haya ya sheria ya afya na usalama kazini na yametusaidia sisi kama mawakili wa serikali kwanza kutuongezea uelewa na ufahamu juu ya hii sheria namba 5 ya mwaka 2003, kujua sheria husika, namna inavyofanya kazi, walengwa ni wakina nani na ni jinsi gani ambavyo kama itatumika kiusahihi inaweza kusaidia mazingira mbalimbali ya usalama kazini yanavyoweza kutelekezwa.
Sisi tunashukuru kuweza kufika hapa kupata semina ya afya na usalama mahali pa kazi, sheria namba 5 ya mwaka 2003. Kutokana na sheria hii tumejifunza mengi. Tulikuwa tunayajua mengi, sheria ilikuwepo kweli, lakini kutokana na kupata semina hii tumeweza kuidadavua sheria kwa undani zaidi na kuwa na ushirikiano wa karibu zaidi na wenzetu wa OSHA. Kwanza pia tumepata networking, kwa hiyo itatusaidia hata katika utendaji wetu kuweza kuwasiliana kwa karibu na kwa haraka zaidi pale popote patakapohitajika msaada kutoka katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka.
Kimsingi ni imetufungua ama imetupa mwanga pale ambapo tunakutana na changamoto zinazohusiana na sheria hii inayohusiana na masuala ya afya na usalama kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo tunapendekeza ama tunashauri Kwa semina kama hizi ziweze kuwa ni semina endelevu na zifanyike pia kwa makundi mbalimbali na kwa wadau tofauti tofauti.